Bana, inakuwaje? Hii ni East Africa TV ambayo unaitazama. Mimi naitwa Shineda himself, tuko na Moni Central Zone. Kama kawaida yangu mimi na wa challenge rappers kwa mistari yao ambao huwa wameifanya. Leo ni zamu ya Moni na yuko tayari kufanya hiyo challenge. Wananiita influencer, utasema Doto Magari, hakinuki kinanukia ni pokopoko manjari.
Unapunwa kwenye kamari, unaputwa kasi kabali. Ukiona mitungi mishisha basi jua sele halali.
Ngoma gani?
Hiyo tuna flex. We flexing serikali kwa mizuka ya.
Tuna flex. Okay. Tunafumua maini, tunachochea to the maximum. Soswadu wa mjini si tuna share na platinum.
Nenda na Feni 1 maana pilipili banian Papa Benedicto double tap demo Vatican chapter 2 maelekezo.
Ukitaka macho matatu inabidi utoe jicho moja. Sister Du huwezi kung'ata chikong'ota, kipenzi cha watu mi Joseph Matonya.
Ukitaka macho matatu abidi utoe jicho moja. Sister Du huwezi kukaza chigongota. Kwetu jicho la tatu lipo kwenye paji ndonya. Kipenzi cha watu mi Alwatan Joseph Matonya. Bora shukuru Bongo Flava watoto wakali nao na kusu la sivyo ungekuwa ghetto unampiga Zuchu. Siku hizi naenda kama mswaki watoto wenye chuchu.
Yes.
Akili narudi nikisha ejaculate. Hiyo inaitwa instruction. One of my favorite verse.
Instruction. No. Favorite verse yako eh? Kwa nini?
I verse nahisi niliandika kila kitu perfect. Yeah man, yeah. One of the best.
Nishapita hard way, maniga najua na mamba, so maneno by the way, huo msikio hadi kwenye kanga. From the city where I'm doing my shit. Kuna wana wanaroga afu wanasema God did.
Yeah, from the city where I'm doing my shit. Kuna wana wanaroga wanasema God need. Lishapiga kwata la kisoja. Mlo wenyewe mmoja, vipaji vyetu walivyoona garbage. Nimejigadi kwa kombola la utambi mwanga na radi malume 24.
Malume 24. Safi sana. Mzee wangu nikupe hongera kwa kipindi hichi kigumu, umekuja na albamu ya watoto wa mtaani. Umefanikiwaje kwanza katika hiyo situation katika nchi ambayo inaendelea kama hivi?
Mimi naona nchi iko shwari, imetulia na ni watu kurudi kufanya kazi kwa bidii kama watu wengine wanaofanya kazi, na sisi lazima tuingie kupiga kazi. Na inspiration nimepata kutokana na nilifanya show last weekend au sio bana, show ilikuwa kubwa sana na nikapata nguvu ya kusema tuendelee kufanya kazi kama kawaida, kwa sababu albamu yangu nilikuwa nimeandaa muda mrefu, lakini kwa kila siku naahirisha kuitoa kutokana na kusikiliza sikiliza sana watu wanavyokushauri nini, lakini nilikuwa naona kabisa mashabiki zangu mimi wanataka music sana, unaelewa. Kwa hiyo inspiration ya motivation kutokana na vitu vilivyotulia na kulivyokuwa kumechill, nikasema yes, it's about time to release the album.
Yes.
Yeah.
Nimekusikia unasema baadhi ya mistari mingine umetoa ulivyoandika ulivyokuwa form 6.
Exactly.
Imechukua muda mrefu lakini umekuja kutoa mwishoni mwaka 2025. Kwa hiyo labda usingeachia hapa katikati kwenye ngoma zako zingine ambazo zimetoka labda.
Inategemea nikumbuka muda gani. Siku na rekodi ya Mdudu Papasi ndo ile beat ninavyosikiliza nikaona ikakumbuka ile chorus. Kuna sometimes kuna kitu mimi nilitunga zamani hata miaka 10 imepita nimekisahau. Ila kuna moment siku naweza kabla na nimepata beat nikakikumbuka. Kwa nakitumia. Joh Makini anakwambia kama line kali nairudia hata kama hutaki. Ni moja kwenye ngoma zake za way back.
Yes.
Kwa hiyo siaminiki kwenye kuuacha mstari upotee. Kama nilirekodi form 4 nikaukumbuka nikaona saizi una make headline na utumia. Kwa hiyo inatokaga tu nikikumbuka. Au nikikaa siku nikafunua zile notebook zangu ambazo nilikuwa nazo, sababu hadi leo nazo za chuo na za advance.
Nazo.
Na kwa nazo sometimes naweza nikawa nafanya usafi nikaona vile vidaftari nikafunua, nikasoma kitu nikakumbuka.
Nice. Okay. Kuna story nishaisikia kuhusiana na Moni kutokana na uhalisia anapotokea. Watu tunafahamu anatokea Dodoma, lakini kumbe ana uhalisia wengine wa kutokea pande za kaskazini, Moshi, Kilimanjaro, yani kwa maana Mchaga. Kuna ukweli katika hilo? Una asili ya kutokea pande zile za Uchagani?
Nyerere alisema tusiangaliane kwa makabila. Sisi wote ni Watanzania.
Tusiangane kwa makabila.
Mimi natoka zangu Dodoma bwana. Alikwambia mimi natoka Moshi nani?
Dodoma.
Moshi waga tunaenda sana kwa sababu ya mwanangu Tojo alikuwa anafanya kazi Moshi. Kwa kuna muda mwingi sana tulikuwa tunakaa Moshi. Kiasi kwamba watu wengi wakawa wanahisi mimi labda nakuwa naendaga home. Yeah.
Okay. Basi la mwisho nitajie first 11 yako ya wasanii ambao wamefanya vizuri kwa mwaka huu 2025, labda namba 1 mpaka namba 11 kama timu ya mpira jinsi ambavyo inakuwa.
Wasanii waliofanya kidogo, wasanii waliofanya vizuri, wasanii kama wasanii wajumlisha kwa 100%.
Vizuri. Asilimia 100 ni kama kikosi cha mpira vile, unajua ina timu na wachezaji 11 wale wanaoanza. Nataka unipangie first 11.
Dogo Paten.
Namba 1.
Paten 2025 si ndio?
2025.
Mama Amina.
Mama Amina.
Mama Amina.
Namba 2 hiyo.
Alafu Toto Badi.
Toto Badi Mario. Namba 3.
Toto Badi. Toto Badi. Hapo tena Toto Badi natafuna naendelea.
Namba 3.
Namba 3. Alafu Billnass.
Namba 4 Billnass.
Billnass. Jay Melody.
Namba 5.
Jay Melody. Ndio namba 5.
Ndio namba 5 Jay Melody.
Kuna anakuwa anaisha nafasi zinajaa.
Haiwezekani bwana.
Wasanii, nyimbo, kuna nyimbo zimefanya vizuri, kuna nyimbo nazipenda. Kuna nyimbo nazipenda sana. Naendelea.
Namba 5 ya. Dogo Pattern, Mama Amina, Jay Melody, Billnass, Toto Badi.
Sawa. Okay. Mfanya vizuri 2025. Hip hop, mbona hip hop kama kumepoza? Hip hop vipi? Conboi amefanya vizuri 2025, project zake Tilalila na Amane Rane, tour yake ya Japan nini na nini.
Conboi. Sawa.
Yes, nice. Conbiz, Conboi namba 6, si ndio?
Namba 6.
Alafu kuna msanii bwana, kuna msanii nyimbo yake imefanya sana vizuri bwana.
Mbosso na Power vipi?
Mbosso ya.
Namba 7 tumsaidie.
Ya Mbosso. Mbosso Khan. Mbosso Khan amefanya sana vizuri. Alafu hapo hapo kwenye mwaka kufanya vizuri pia namba 7, si ndio? Mimi na hapo mimi na Kanti tunaingia au sina akili, lakini Pele Maradona amefanya sana vizuri, mimi na Kanti Wizi.
Sasa vizuri of course. Of course.
Alafu bado bwana fanya vizuri Mzee wa Bwax na D-Voice Singeli Kuganda imeiti sana.
Mzee wa Bwax. Na D-Voice namba 9 na namba 10 bado moja.
Hamna sababu hapo.
Sababu twende na sabu.
Kaka tena sababu. Uganda nahisi imefanya vizuri sana.
Twende na sabu.
Nyimbo nyingine. Sa obviously nikibakiza hapo na sabu hapo kwa Harmonize na Abby Chams wamefanya vizuri sana. Diamond Platnumz amefanya vizuri sana.
Hao ndo sabu hao.
Si kama Ureno tu, Ronaldo yenyewe anaanzia benchi. Ni kwa sababu nilikuwa nataka ni so ni sequence order, okay. Harmonize. Yeah. Fanya sana vizuri. Yeah. Yeah. Diamond Platnumz amefanya vizuri sana.
Yes.
Kuna msanii amefanya vizuri sana mwaka huu. Vanilla. Vanilla amefanya vizuri.
Vanilla Music.
Yeah. Imekuja vizuri sana.
Substitution. Bana, kutoka kwa Malume Central Zone.
Da.
Umeshasikia First 11 yake na sabu juu amekupa.
Kuna watu wengine nimewasahau lakini hapo.
Tukiiposti utakumbuka, wengine utacomment kwenye page ya East Africa TV. Yeah.
Kuna nyimbo, kuna watu wengine kweli nimesahau, lakini wengi wamefanya vizuri.
Walisahau kesho.
Nice.
Yeah.
Yeah.
Okay. Bana, hii ilikuwa East Africa TV, nimemchallenge Moni Central Zone ana albamu yake Watoto wa Mtaani, pitia kwenye page yake ya Instagram na mitandao yake ya kijamii, tayari hapa ameshaachia kwenye digital platform zote. Bana Moni, shukran sana my brother.
Asante sana bro.